Kama kawaida basi karibu sana popote ulipo kwenye Kijiwe Soka, sehemu pekee ambayo huwa tunakuja kupiga story na ndugu zetu kuhusiana na mada mbalimbali ambazo zimekuwa zinachukua nafasi kwa wakati husika. Na leo bana, kwa siku ya jana tumeshuhudia michezo mbalimbali ikichezwa ikiwemo ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kubwa zaidi tutajikita kuangazia michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo imechezwa katika siku ya jana, tukijikita kuangazia performance ya Simba, lakini pia tutagusia kwa uchache kidogo kuhusiana na game za ligi kuu soka Tanzania bara, sasa ya Young Africans dhidi ya Tabora United. Na kama kawaida basi mitaa iko tayari kuzungumza na sisi. Kama unavyoniona niko na washikaji zangu, niko na wanangu kibao ambao wao tutajadili hichi ambacho tunaenda kukijadili katika siku hii leo. Mimi naitwa Victor Lusega, nyuma kamera ndugu yangu anaitwa Hamisi Suleiman. Bana, ni aje ndugu yangu?
Kama kawaida.
Shwari.
Sana man.
Bana, kumbuka mara ya mwisho tulikuja ilikuwa wiki iliyopita.
Kabisa.
Sasa bana, tumeshuhudia game ya jana ya mnyama akiwa ugenini, lakini mnyama akapoteza dhidi ya mabao mawili. Unadhani mnyama alikuwa wapi?
Mnyama hajakwama kokote, ila Waarabu ndio wametukwamisha.
Si ndio kukwama kwenyewe sasa huko?
Ndio wametukwamisha. Kwa nini magoli yao wanaenda kwenda kuangalia kwetu waendi kuangalia?
Sasa nyinyi mnashindwa kushinikiza.
Sasa tutashinikiza vipi wakati wenyewe? Kwani sheria zimewekwa zizingatiwe? Kwamba kitu ambacho kisipoeleweka lazima tukatazame.
Sasa bana, game ijayo mnarudiana pale kwa Mkapa. Machi itakuwa ni tarehe 9 April. Unadhani kuna utoboaji kweli kwa mnyama kwenda nusu finali?
Wewe anapasuka.
Anapasuka ngapi?
Wewe sisi chini ya tatu lazima apasuke. Lazima.
Oa, wanasema kwa nini mnakuwa na imani kubwa sana? Kwa nini mnakuwa na imani kubwa?
Sasa kila mtu sana tamba kwao. Wenyewe
Au ndio ile tamba pande zako pande zetu au tambi?
wametamba kwao, sisi tumewaacha na sisi tunasubiri huko waje watambe kwetu tuone kama kweli wanaweza kutamba.
Bana, nikushukuru sana. Nitakurudia ndugu yangu. Okay bana, bado niko na ndugu zangu kutokea hapa Mwatano ambao tunazungumza kuhusiana na hichi ambacho tunakijadili. Bana, ni aje mzee wangu?
Sana kama sahihi.
Mwananchi wewe. Hahitaji hata kuthibitisha.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Bana, umewashuhudia jana watani zako bana, walikuwa na waliwakilisha taifa, lakini bahati mbaya wamevutwa sharubu.
Bwana, hawa bwana niliwaona. Hawa jamaa kinachowaponza bwana ni maneno yao. Umeona bwana, wao wameenda na matokeo kule Misri. Wamefika wamekutana nacho. Umeona? Na wao hawakutaka kuiheshimu ile timu. Wamefika na kuanza kufunguka. Na asilimia kubwa ukianza kuwafuatilia wao, wao ndio walikuwa wanamiliki sana mpira. Mwarabu unajua walipiga mwingi.
Walicheza sana boli lakini ndio vile.
Mwarabu ana tabia moja, anakuacha ucheze mpira. Zake ni counter. Katumia nafasi ngapi pale?
Nafasi mbili magoli.
Nafasi mbili na magoli ndio hayo hayo. Si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi tu niwashauri watani zangu warudi nyumbani waje kujipanga tena hiyo Jumatano.
Kwa kwamba wewe unadhani kwamba hapa ndo kashashindwa hawezi akatoboa tena mnyama?
Mpira unadunda, mpira unadunda. Kwa hiyo hapa kifupi ni yeye mwenyewe kuja kujiorganize na kuangalia kwamba anafanyaje juu ya hao Waarabu.
Lakini anaweza katoboa au umuoni kabisa akitoboa?
Kutoboa anaweza endapo.
Tunamwombea, sisi tunamwombea. Mimi mwenyewe
Mimi namuombea. Namuombea jirani yangu afanyaje? Asonge mbele, lakini sasa ndio inabidi apambane.
Sawa. Bana, washikaji zangu hawa ni wazalendo. Unajua ni mara chache sana kuwakuta wanayanga kumwombea Simba afanye vizuri na kuaga mara chache. Uongo.
Sahihi, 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 sahihi.
Sawa bana, bado tuko hapa Mwatano kuzungumza na wadau wa soka. Bana, ni aje ndugu yangu?
Kawaida mwanangu.
Shwari.
Uhakika.
Unakuita nani?
Da Salum.
Salum, chama letu chama gani?
Simba mnyama.
Simba. Bana, jana umepasuka mbele ya Mwarabu.
Kawaida mwanangu, mechi za ugenini kama kawaida. Umeona? Jana jamaa tumepiga mpira kama ndio hivyo, ametupiga counter, wamepiga chuma mbili. Hata si wenyewe tupata penalty, sema ndo kama hivyo. Unajua si yani tuseme ligi ya Tanzania kiujumla kwamba wanakuwaga hawana ile kama wenzetu, unapokuwa tukio linatokea watu wa, lakini jamaa jana ndo kama jinsi wametumia target zao mbili wamepata, si tumepiga target 7, tumefeli zote, hatujapata chochote. Kila kikubwa nachoona kwa Mkapa atokage mtu. Jamaa
Kwamba wewe unamuona Mwarabu akipasuka ngapi kwa Mkapa?
sana kuanzia 3 kuendelea.
Hiyo nguvu wana Simba mnaitoa wapi washikaji zangu?
Kwa sababu tunajua ni mizizi ambayo tushasimika kwa Mkapa. Umeona bwana? Kwa kila kitu tunacho.
Bana, shukrani sana.
Anakufa. Fresh blast.
Haina noma bana, hawa ndugu zangu kutokea Mwatano. Sasa bana, bado tuko Mwatano kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na hichi ambacho tunakijadili katika siku ya leo. Bana, ni aje ndugu yangu?
Shwari kwema kabisa.
Shwari.
Kama naitwa Severin Samboy.
Wanakuita nani? Nani?
Samboy Severin.
Sambo. Shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Yanga.
Yanga. Bana, jana wananchi mmepata ushindi mbele ya Tabora bana.
Tumepata ushindi mbele ya Tabora, tunafurahi sana maana itushinda nyumbani kwetu na sisi tumpiga nyumbani kwake. Kongo Madulo.
Okay. Sawa, ulijisikiaje mara baada ya ushindi?
Nilifurahi sana maana wameongeza pointi na msemo wa ligi unaendelea kuwa mkubwa vile vile, tunazidi kumwacha chini mtani wetu.
Bana, ndugu yako mtani wako jana bana alikuwa kuwakilisha taifa.
Kwa kifupi niseme tu VAR ndio imeleta makuzi yale mpaka akapoteza ile mechi, lakini bila VAR pale Simba angeshinda. Na mimi nilikuwa namwombea apate ushindi kabisa ili nchi yetu endelee kudumu na ushindi kabisa uendelee kuonekana katika nchi yetu. Sema tu katika
Wewe mwanangu, wewe mwana Yanga lakini unamwombea Simba atoboe.
ya Simba ashinde, atoboe, tuende robo finali, hata nusu finali aende mpaka finali ikiwezekana, hata kombe alete hapa Afrika.
Ah, bana shukrani sana.
Sawa sawa.
Unajua ni Watanzania wachache sana, yeye anakuambia mwana Yanga lakini anaiombea Simba ifanye vizuri. Ni Watanzania wachache sana ndugu yangu.
Na tunaomba hapo kwa Mkapa akija wafungwe hata nne. Ili wapoteze kabisa watu.
Watoka Arabu watoka.
Waarabu watoke, tumechoka sana. Kila mwaka wachukue wenyewe. Sisi tunataka hapa Bongo.
Sawa bana, mwanangu anakuambia kwamba yeye pasuke. Kwa nini kila mwaka wao? Kwani sisi ni kina nani bana? Sisi wa Afrika sisi watu weusi ni kina nani? Au sio? Nilikuwa na huyu ndugu yangu bana, tulikuwa hatujamalizana. Kwa hiyo bana wewe kwanza umecheki mechi ya jana.
Leo nimecheki mechi bwana, nimecheki mechi nimecheki mechi na Simba Sports Club na nimecheki mechi Al Ahly.
Matokeo vipi?
Matokeo fresh.
Kwamba nani kashinda?
Atashinda Simba, atashinda tu. Mimi namwombea Simba atashinda tu.
Game jana umesema game jana umecheki?
Game ya jana nimecheza.
Umecheza? Hujacheki?
Nimecheki babu.
Sawa bana, haya. Wewe ulisema una kipaji cha kutangaza mpira. Hebu tuchapie kidogo.
Nikwambie tu mtazamaji wa kisimbuzi chako cha Azam TV.
Hebu angalia pale. Angalia huko, angalia huko.
Kisimbuzi chako, naangalia na kamera.
Angalia kamera sasa. Hapa hii hapa, hii hapa. Hii hapa, hiyo twende.
Kisimbuzi chako cha Azam TV bwana, ni kujuze tu mtazamaji ambaye wa Azam TV popote ulipo, na ni kuomba radhi kwa usumbufu kwa umeme uliokatika. Mohamed Hussein Chama, Kibu Dennis, Musa Kamara Pimpin, hao ndo wachezaji ambao nimewataja hivi leo ndo wanacheza uwanjani. Kibu Dennis cheza tena vizuri, amecheza pasi nzuri.
Sawa bana, inatosha, inatosha. Una kitu kikubwa mwanangu. Wewe una vocal. Mimi nakuona mbali sana. Nani unamtazama kama role model?
Lolomodo mimi namtazama kama
Nani unampenda anavyotangaza?
nampenda Baraka Harrison Mpenja.
Baraka Mpenja. Una nini cha kumwambia Mpenja?
Lipi la kumwambia, namwambia tu waendelee Simba kutangaza katika mchezo ya siku ya kesho tutakuwa uwanjani. Na lipi la kumwambia, na lipi lingine la kumwambia kwamba Mwarabu atapasuka tano. Mimi na lipi tu la kumwambia kwamba Simba atapasuka tano na
Wewe inatosha ndugu yangu. Sawa, inatosha. Shukrani sana bana. Ukagere bana ndugu yangu kabisa, nampenda sana Mpenja, anapenda sana anavyotangaza. Kuna ndugu yangu mmoja alikuwa bado hatujamalizana, yuko wapi huyu jamaa? Bana bado tunamalizia na ndugu zangu, nilimwambia nitamrudia ndugu yangu hapa. Kwa hiyo mwanangu, wewe unahisi mtani wako anaweza akatoboa akaenda nusu finali?
Kama nilivyosema mwanzo, sisi tunamwombea dua nyingi.
Bana shukrani sana ndugu.
Kika man.
Sawa bana, kutokea hapa Miuji Mwatano umewasikia wadau wa soka ambao wao wametoa moyoni kuhusiana na mada yetu ambayo tulikuwa tunaijadili katika siku ya leo, ikiwa tukiangazia michezo ambayo imechezwa katika siku ya jana ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia tumegusia kwa uchache kidogo michezo ya NBC Premier League. Kutokea hapa kijiweni, mimi sina la ziada. Naitwa Victor Lusega, nyuma kamera alikuwepo ndugu yangu anaitwa Amisikani ambaye pia amehakikisha kila kitu ambacho nakiona kinakaa sawa. Kutokea hapa Miuji Mwatano, sisi hatuna la ziada. Tuchimbe. Bye bye mpaka wakati mwingine.